Hali gani wewe msikilizaji wangu, natumaini uko vizuri kabisa, na huu ni wasaa mwingine tunakutana hapa Home Radio Online HRO katika simulizi zetu. Mimi ni Mr. Mzirai, niko hapa kukuletea Aonja Mauti Kabla ya Kifo sehemu ya nane. Nakumbuka sehemu ya saba tuliishia pale ambapo tunaona Jay alishafukuzwa shule na wakawa wamesafiri yeye na dada yake kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, na wakafika nyumbani na wazazi wao wakawapokea pale kwa mshangao, kwa sababu ulikuwa ni ujio ambao ni wa kushtukiza, hawakutegemea wala hawakutarajia kwamba kutakuwa na ugeni wa ghafla namna ile. Kwa hiyo mahojiano yakawa yanaendelea pale kuhusiana na kwamba kwa nini Jay amerudi yuko na mabegi, na Zainabu akawa ameeleza kwamba Jay amefukuzwa shule. Mzee Monyo akawa amepaniki, anaanza kumhoji Jay kwa sauti ya ukali akimuuliza kwamba ni sababu gani za msingi zilizopelekea mpaka akafukuzwa shule. Natumaini hapo ndo tulipoishia na sasa tuendelee. Tunaona mzee Monyo aligeuka mbogo baada ya kupata taarifa za kufukuzwa kwa Jay, akawa mkali, yani akawa mkali sana, yani alipata hasira, alikunja uso wake kwa hasira sana, akatamani amrarue Jay vipande vipande, lakini Zainabu kidogo alimtuliza akamwambia, baba, usipaniki haraka namna hiyo, kwa sababu hapa nina barua yake ambayo inaeleza vitu vyote kabisa, inaeleza kwamba amefukuzwa shule kwa sababu gani na baadhi ya mambo ambayo mwalimu wake aliniambia kwa kweli, yani inasikitisha sana, inasikitisha kwa kweli, inasikitisha sana, yani sana sana, huwezi kuamini. Kwa hiyo sasa Zainabu akawa ametoa ile barua kwa ajili ya kumkabidhi mzee Monyo aweze kuisoma, lakini mamake je akaingilia kati, akauliza kwanza, yani imekuwa kuwaje? Kwani wewe Zainabu hizi taarifa umezipata wapi kwamba je amefukuzwa shule? Zainabu akasema kwamba mama, yani huwezi kuamini, hapa kwanza nimeacha kazi za watu, nilikuwepo ofisini. Mwalimu wake alinipigia simu, huyo mkuu wa shule hapo anajulikana kwa jina la Sister Anna. Ilikuwa ni usiku, pigia simu akaniambia kwamba leo sasa kwamba nifike shuleni asubuhi sana. Sasa nilipomuuliza kwa sababu gani, kuna tatizo gani, hakutaka kuniambia. Akaniambia kwamba utakapofika shuleni utafahamu kila kitu ambacho kinaendelea na utafahamu yote tuliyokuitia. Lakini mimi nikapuuzia. Kwa asubuhi nilivyoamka kama kawaida, nikadamka nikaenda kazini, nikawa nipo na shughuli zangu. Lakini baadaye niko pale kazini naendelea na shughuli za hapa na pale, simu tena ikaita. Kuangalia alikuwa ni yeye mkuu wa shule. Akaniuliza, vipi, umeshaanza safari? Nikamwambia hapana, mimi nipo kazini na bado nilitaka unieleze kwamba kuna tatizo gani, kuna umuhimu gani hasa wa mimi kuwepo. Akaniambia kwamba kwa kweli mdogo wako amefanya jambo la ajabu sana, amefanya jambo la aibu. Kwa hiyo naomba tufike hapa asubuhi hii ambapo tayari tumeshakaa kikao na tumeamua kwamba mdogo wako tutamuondoa shule. Kwa hiyo naomba ufike hapa uje kumchukua, barua yake ipo na inajieleza kila kitu. Sasa niliposikia hivyo nikashtuka sana kwamba je, amefukuzwa shule? Nikawa najiuliza amefukuzwa shule kwa kosa gani? Kwa sababu gani atimuliwe shule? Basi sikuwa na jinsi, ikabidi niongee na manager pale ofisini, akanielewa kwa sababu nilimueleza kwamba na matatizo kidogo ya kifamilia, nahitaji kusafiri. Nashukuru meneja yangu nimuelewa, akanielewa pale, ndio akaniruhusu nikafunga safari mpaka Morogoro. Nilipofika pale tukiwa ofisini, nimeingia vizuri, nikakutana na mkuu wa shule huyo, akanieleza kwamba kwa kweli mdogo wangu amebadilika sana, mdogo wangu siku hizi kwa kweli amebadilika sana. Akaniambia hivyo kwamba Jay ameanza uhuni na mambo yote aliyonieleza amesema ameweka huko kwenye barua, kwa hiyo kila kitu kipo kwenye barua. Kwa hiyo naamini mzee hapo kiisoma itakuwa vizuri sana. Mzee akasema hapana, kama alikueleza pia kwa mdomo, haina haja hata kusoma barua hii, wewe nieleze tu kitu gani amefanya hasa. Basi kamlazimu tu Zainabu tu aeleze, akasema kwamba of course waliniambia kwamba utovu wa nidhamu, kwa sababu mambo aliyonieleza kuwa shule mimi mwenyewe sikuamini. Kitu cha kwanza alichoniambia ni kwamba Jay amekuwa muhuni. Jay ni kijana mdogo lakini amekuwa muhuni, ameanza kujiingiza katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Jay aliposikia hivyo akashtuka akasema, eti nini? Mzee akamwambia shh. Yaani mzee Monyo alimtolea macho akamwambia, funga mdomo wako, funga bakuli lako, shenzi kabisa, yaani hauna ruhusa yoyote ya kuzungumza hapa. Wacha dada yako amalize kuelezea madudu yako, baada ya hapo adhabu kali itafuata. Mzee Monyo kama amemfungisha Jay mdomo, lakini Jay roho ilimuuma sana kwamba ameambiwa amejiingiza katika mapenzi akiwa bado ndo kijana wa form 1. Hapana, haiwezekani.
Kwa nini Sister Anna aseme hivyo? Akawa anajiuliza maswali moyoni mwake, lakini hakuweza kufungua tena mdomo wake kwa sababu baba yake alishamkataza. Kwa hiyo akapewa uwanja Zainabu akaweza kuendelea na simulizi hiyo, kueleza makosa hayo yaliyoambiwa. Akasema niliambiwa kwamba kweli amejiingiza kwenye masuala ya mapenzi akiwa na umri huu na bado yuko form 1, ndio kwanza mwezi wa tatu, eh? Akasema kwamba na binti ambaye alijiingia naye katika mahusiano hayo alikuwa ni binti wa kidato cha mbele yake, kidato cha pili, yeye yupo kidato cha pili. Kwa hiyo walikuwa na mahusiano hayo na uchunguzi ulifanyika kabisa, ikagundulika. Na vile vile yeye alianza swala lingine la utoro, akawa aingie darasani, akawa anatoroka shule, anaenda mitaani, anazunguka vijijini huko na kufanya mambo ambayo ni ya kiunihuni. Kwa kweli wanasema kwamba walimvumilia, lakini wamefikia pahala kwamba kutokana na sheria za shule imewalazimu tu kumuondoa shule, kwa hamna jinsi. Yaani je, aliposikia hivyo machozi yakaanza kumtiririka, yani machozi yakaanza kumtiririka, lakini akawa hawezi kuongea chochote. Mzee wake akamgeukia akamwambia, unaona unavolia unafiki mpumbavu mkubwa wewe. Yaani unajiingiza katika mahusiano ya kimapenzi ukiwa mdogo hivi. Shenzi kabisa wewe. Mzee akawa amefura ni kwa hasira, akawa mkali. Mama Zainabu naye hakuwa na jinsi kwa sababu tayari ameshaambiwa kwamba mwanae kweli makosa hayo yamemfukuzisha shule, lakini akawa tu anamwangalia mtoto wake kwa huruma. Mzee mmoja akainuka akasema, yaani leo utanitambua, shenzi kabisa. Pesa nyingi sana inatolewa kwa ajili yako, lakini bado unafanya masuala ya kipumbavu pumbavu, kama masuala ya kishenzi namna hii. Mzee akaingia chumbani. Alipoingia chumbani akaibuka na bakora. Yaani mzee huyo huwa ana bakora yake ambayo anahifadhi kwa ajili ya kuwashughulikia au kuwa discipline watoto wake. Sasa akaibuka na bakora ambayo yeye alipoiona tu akajua leo hapa ni hatari. Mzee mmoja alimkamata Jay na kuanza kumshushia kichapo cha hali ya juu. Yaani alimtandika fimbo zisizokuwa na idadi. Alimchapa sana. Jay akawa analia. Jay akawa analalamika, anasema jamani naonewa jamani, yaani mimi sijafukuzwa shule kutokana na sababu hizo. Kuna vitu vingine ambavyo vimenisababisha nifukuzwe shule. Mzee akamwambia funga mdomo wako, nyamaza shenzi. Kazidi kumwadhibu, akamwadhibu kweli. Jay alilia sana, yaani alipiga kelele kwa sababu ya maumivu ambayo alikuwa anayapata kutokana na bakora hizo. Basi baba Zai, inatosha, basi inatosha, msamee mtoto. Ilisikika sauti ya mama Jay akiwa anajaribu kumtetea mwanae, lakini mzee mmoja alimwambia, na wewe funga mdomo wako, sitaki kuniingilia katika kazi yangu. Mzee huyo huwa hapendi kuingiliwa kabisa wakati akiwa anatoa adhabu kwa watoto wake. Kwa hiyo alimwambia mkewe akae pembeni kabisa, yeye anafahamu anachokifanya. Basi akaendelea kumtandika Jay, akamtandika mpaka alipochoka, yani alimpa kichapo cha hali ya juu mpaka pale ambapo aliridhika mwenyewe. Kisa akaendelea kumporomoshea maneno na kumwambia, yani wewe nakwambia sasa hivi hutasoma tena, hutapata, hatuwezi kupoteza gharama zetu kwa ajili yako, huku unaendelea kufanya masuala ya kipumbavu. Mtoto mdogo kama wewe unajiingiza katika mapenzi, unafahamu maana ya masuala ya mapenzi wewe mshenzi wewe. Kazidi kumtukana sana. Je, akawa anaangua kilio, je akawa analia, yani kwa hasira kwikwi, yani machozi yakawa yanamiminika, yani machozi yakawa yanamiminika kabisa, yanatiririka tu kama maji. Basi hakukuwa na jinsi tena. Baada ya mzee kutoa adhabu hiyo, akarudisha bakora yake ndani na kurudi pale ukumbini pale sebuleni. Je, akawa anajaribu kujitetea akamwambia, lakini baba, sawa, umenipa adhabu, lakini bado mngenipa nafasi ya kujitetea. Mama, yeye mnaomba unisaidie, nipeni nafasi ya mimi kueleza ni kitu gani ambacho kilinikumba mpaka nimefukuzwa shule. Hayo yote aliyoeleza Sister Anna ni ya uongo kabisa. Mimi ni mambo mengine kabisa yaliyosababisha nifukuzwe shule. Mzee akasema hapana, huwezi kusema kama Sister Anna ni muongo. Yaani mkuu wako wa shule anadanganya. Kwa nini akusingizie wewe? Una kitu gani hasa mpaka akusingizie wewe? Hmm? Zainabu naye akadakia akasema ni kweli, haiwezekani. Mimi naamini sana alichokizungumza Sister Anna. Hayo yote unayosema wewe kwa kweli ya kwako ndo ya uongo. Unajaribu tu kujitetea hapo. Lakini mama Zai akasema, jamani, hebu tumsikilize kwanza. Yeye analipi? Hmm? Hebu tumsikilize tu atueleze kwamba ni kwa sababu gani amefukuzwa shule. Hii kwamba kuegemea tu upande mmoja sio vizuri. Sawa, huyo ni mkuu wa shule ameeleza, na tunapaswa kuheshimu maamuzi yake, tunapaswa kumheshimu, lakini hebu jaribu kumpa nafasi mtoto. Kwa mbali at least Jay akapata tabasamu baada ya kuona kama mama yake anaamua kumkingia kifua. Mzee mmoja akasema hapana, huyu hatuwezi kumsikiliza, huyu ni mpumbavu. Utamsikiliza vipi mjinga kama huyu? Atakueleza kitu gani cha maana? Atakueleza nini cha msingi? Yote anayotaka kutueleza hapa ni uongo, anataka kututungia hadithi zake ambazo hazina kichwa na miguu. Kwa hiyo sio unampampa nafasi mtoto tu ovyo. Mm. Mama Jay lakini bado akasema hapana, hebu tumsikilize. Basi mzee mmoja alikuwa na jinsi kabidi tu ampe uwanja Jay kwamba aeleze kwamba hey, wewe nyang'ao, hebu tueleze wewe unasema kwamba umefukuzwa shule kwa sababu gani?
Kama sio mapenzi, kama sio utoro, umefukuzwa shule kwa sababu gani? Je, alipopewa nafasi hiyo akaona hapana, mimi hii nafasi kwa kweli sitaweza kuichezea. Ikabidi aeleze kila kitu, ikabidi aeleze matukio yote aliyokumbana nayo, ikabidi aeleze mambo ya ajabu sana ambayo kumbana nayo, na vile vile akawakumbusha akasema, mnakumbuka ile ndoto ambayo niliiota? Basi hivyo ndivyo nilivyoenda kukumbana navyo huko shule. Baada ya kumaliza kueleza mambo hayo, mzee mwenyewe akasema kwamba wewe usitueleze masuala ya kishenzi sisi. Kumbe hii ndio sababu ambayo tokea mwanzoni ulikuwa unajidai hutaki shule, kumbe una visingizi vyako vya kishenzi. Kwa hiyo umefanya mambo masuala ya kipumbavu huko, umejiingiza katika mapenzi, umetoroka, uko unatoroka shule vipindi wingi, unaenda kuzura mtaani, ukaona kwamba cha kusingizia ndio hichi, kwa sababu eti mwanzoni ulisema. Hatuwezi kuelewa, huu ni pumbavu. Zainabu naye akadakia akasema, wewe je, acha ujinga wako kabisa wewe. Yaani umeona hicho ndio kitu ambacho cha kutupumbaza sisi akili. Sisi tuna akili zetu timamu na sisi ni watu wazima. Huwezi ukasema kwamba eti oh, nimekutana sijui na nini nini, nienda siku kwenye nikakutana na ndege. Hivyo una akili kweli wewe? Taasisi ya dini kama ile inaweza kuwa na mambo ya kishenzi kama haya? Acha ujinga. Basi kila mtu akawa amemgeuka Jay. Lakini bado mama yake akaa upande wake, kazidi kumtetea akasema, lakini jamani, kwa nini mnashindwa kumuelewa mtoto? Haya mambo huwa yapo. Sasa usiseme kwamba taasisi ya dini au nini. Katika sasa hivi mashirika tofauti tofauti watu wanatafuta pesa, watu wapo kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo inawezekana anayozungumza maneno ni ya kweli. Mzee mmoja akamwambia, hivi kwa nini Mama Zai unapenda sana kutetea vitu vya kipumbavu? Hata kipindi kile cha hii ndoto bado uliotaka kuonesha utetezi fulani, tukasema hapana, haiwezekani. Kwa nini unapenda kukumbatia ujinga? Yaani unamwamini je, upumbavu ambao anatutungia hapa wewe unauamini? Hizo ni story, hizo ni hadithi tu anazotuletea hapa, lakini ukweli ni kwamba amefukuzwa shule kwa makosa yaliyoorodheshwa katika barua. Sasa kwa nini utetee? Kwa nini useme kwamba eti anayotueleza ndio sahihi? Wewe taasisi kama ile inaweza kuwa na mambo ya kishirikina, taasisi kama ile ina masuala ya majini, huu si upumbavu? Hamna kitu kama hicho. Mzee mmoja akawa hataki kuelewa kabisa, akishirikiana na Zainabu. Je, akawa anasononeka, anasema kwa nini jamani hamtaki kunitetea? Akamwangalia mama yake kwa huruma, akiwa anamuonyesha ishara kwamba mama, jaribu kutetea hili swala analozungumza ni la kweli kabisa. Hmm. Majeni akageuka akasema, jamani, naombeni muelewa, haya mambo yapo na mimi pia nina ushuhuda kabisa wa mambo kama haya, kwa sababu na rafiki yangu mmoja alinisimulia kwamba mtoto wake pia alikumbana na mambo ambayo ni mambo ya ajabu alipokuwa shule. Kwa hiyo haya mambo yapo, wala msiyapuuzie. Kwa hiyo kwa sababu mnamwona ni mtoto sio na nini, pengine anayoeleza labda ni mazingaombwe. Hapana, haya mambo yapo. Sitaki kuamini moja kwa moja, lakini najaribu kuangalia kwamba kwa nini anasisitiza, inawezekana ya kweli. Ingekuwa si ukweli asingesubutu hata kutuambia. Kwa hiyo jamani, mzee mmoja akamwambia, wewe unataka kutueleza nini? Unataka kutueleza nini kabisa? Akamwambia, mimi nina kisa ambacho naweza nikaeleza. Na mkaamini kabisa kwamba haya mambo yapo na mambo yanatokea mashuleni. Akamwambia basi okay, je, hebu nenda kwanza chumbani, hebu nenda chumbani kwanza kalale, sitaki hata kukuona hapa. Mzee mmoja akamfukuza mwanae. Je, akaondoka pale akiwa na huzuni tele, machozi bado yakiwa yanaendelea kumtiririka. Alikuwa na sononeko la moyo kwamba kwa nini Sistana ameamua kumsingizia makosa ambayo si ya kwake? Kwa nini ameamua kusema kwamba yeye alikuwa ni mtoro wa shule? Jambo lilikuwa linamuumiza sana kichwa, lilikuwa linamuumiza sana akili, kamfanya kwamba muda wote akae akiwa mwenye huzuni. Baada ya Jay kuondoka pale na kuingia chumbani, maongezi yakazidi kupamba moto pale sebuleni. Zainabu akawa anamwambia mama yake kwamba mama, yaani na wewe kumbe una imani ndogo kiasi hichi, yaani na utu uzima wako bado unaamini vitu ambavyo ni vya kijinga jinga kama hivi, unamwamini Jay? Jay anaweza kueleza kitu ambacho ni cha msingi kweli na wewe ukamwelewa? Eh, Zainabu akawa anazidi kumlalamikia mamake. Mzee mmoja naye akasema mimi mwenyewe namshangaa mama yako, yaani ana vitu vidogo, vitu vya kijinga, anataka kumwamini huyu mtoto. Huyu mtoto hataki tu shule, yaani sio mtu wa kumtetea hata kidogo. Mama Zainabu akasema lakini hapana, yaani pengine ana ukweli, pengine mambo anayoeleza yana ukweli ndani yake. Kwa hiyo sio swala la kupuuzia tu. Kama mimi nilivyokuambia kwamba kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya matukio ambayo huwa yanatokea yanakuwa kama ni ushuhuda kwenye jamii. Kwa mfano hivi, mnamkumbuka yule rafiki yangu aliyekuja kunisalimia juzi juzi hapa, Mama Festo? Kila mtu akatikia anasema ya namkumbuka. Kumbuka mzee mmoja naye akasema namkumbuka na Zainabu vivyo hivyo. Basi yule mama mtoto wake ambaye ndio Festo alikuwa anasoma huko Moshi. Alikuwa anasoma huko Moshi, na alikumbana na vimbwanga ambavyo kwa kweli yani vilimweka matatizoni, vimbwanga ambavyo vilimweka matatizoni mpaka yani vitu ambavyo alivyokutana navyo ndio vilivyopelekea kifo chake. Zainabu akasema kifo chake. Akasema sasa Festo alifia Mombasa. Sasa utasemaje kwamba alikuwa anasoma Moshi kapelekea kifo chake? Akamwambia yaani mama ambaye aliyapata huko Moshi, shule alikuwa anasoma huko, ndio aliyompelekea akawa na tabia fulani fulani ambayo mpaka alipoenda kwa Mombasa akafariki dunia. Kwa hiyo akamwambia mzee mwenyewe akashinda akasema kwamba alikumbana na kitu gani? Kwa na ajizi ikabidi tuanze kusimulia kisa cha mtoto wa rafiki yake anajulikana kwa jina la Festo. Akasema kwamba Festo alikuwa anasoma huko Moshi, alisoma shule moja ya sekondari huko Moshi, na pindi ameanzishwa huko kidato cha kwanza, mambo yalikuwa shwari tu, kulikuwa hamna jambo lolote ambalo ni baya. Lakini alivyoingia kidato cha pili, kuna kipindi ambacho kilitokea tatizo fulani hivi kwa wanafunzi ambao walikuwa wanasoma katika shule hiyo, na shule hiyo ilikuwa na takriban ya wanafunzi zaidi ya 1,000. Walikuwa na wanafunzi zaidi, walikuwa ni wengi sana, na walikuwa ni wanafunzi ambao ni wavulana tupu. Ilikuwa ni shule ya boys tupu, na shule hiyo ilikuwa ina performance nzuri sana kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanajituma sana. Walimu walikuwa wa kutosha, walimu walikuwa wanafundisha vizuri, wanafunzi nao wanajituma wa kutosha. Lakini kuna siku ambayo ulizuka uvumi fulani kwamba kuna tabia fulani za wanafunzi kuingiliwa kinyume na maumbile yao. Yaani ilizuka hiyo ishu kwamba wanafunzi wa shule hiyo baadhi yao walikuwa wanaingiliwa kinyume na maumbile, yaani maanake walikuwa wanalawitiwa na walikuwa wanafanya vitendo hivyo walikuwa hawajulikani. Haikujulikana kwamba vitendo hivyo vilikuwa vinafanywa na kina nani, lakini kila kukicha taarifa hizo zilizidi kuzagaa mashuleni. Walimu walipewa taarifa hizo kwamba bana, kuna vitendo fulani vinafanyika na vinafanyika usiku wa manane na ni vinaathiri sana baadhi ya wanafunzi, hasa wanafunzi wa madarasa ya chini ambao ni kidato cha pili yenyewe na kidato cha kwanza. Sasa hali ilikuwa ni ya kutisha sana, kwa sababu wanafunzi walikuwa katika hofu kubwa sana kwamba hakuna mtu anayejua kwamba yeye ataingiliwa muda gani, na kuna wakati ambao walikuwa wanaamini labda pengine wanaofanya vitu hivyo ni wanafunzi wa madarasa ya juu, labda form 5, form 6, form 4 na kadhalika. Lakini kadri siku zilivyoendelea kwenda, hofu ikazidi kujaa, hofu ikazidi kutanda miongoni mwa wanafunzi pamoja na walimu. Kwa hiyo hali ilikuwa inatisha sana shuleni hapo. Je, nini kitaendelea? Endelea kutuni Home Radio Online HRO kama kawaida. Tamiti tena, endelea kutuni, tuko pamoja.